Na ratiba inapoanza ya masuala yote ya uchaguzi, na ndani yake tutakuwa na uandikishaji wa wapiga kura. Huu ni tofauti na daftari la kudumu la wapiga kura. Daftari la kudumu la wapiga kura ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wabunge pamoja na waheshimiwa madiwani. Lakini uandikishaji wa uchaguzi wa serikali za mitaa wenyewe upo ndani ya ratiba ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo inapofika kipindi, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ameshatoa tangazo la uandikishaji, wote tuna tangazo la uchaguzi, sote tunapaswa kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi na tutapewa ratiba rasmi ya matukio yote ikiwemo pamoja na wale wagombea kuchukua fomu za uchaguzi, na wanapomaliza kuchukua fomu ndipo kuna kuwepo na ile ratiba jumla ya matukio mbalimbali ambayo yanapaswa kufuatwa. Kwa hiyo ni vizuri tujiandae. Na katika uchaguzi wetu wa serikali za mitaa kuna nafasi mbalimbali ambazo zinagombewa. Moja ya nafasi hizo ni nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, kunakuwa pia na nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji, kunakuwa nafasi ya wajumbe viti maalumu, lakini pia na wale wajumbe mchanganyiko. Kwa hiyo kwenye kila kituo cha kupigia kura tutakuwa na masanduku manne ya kupigia kura na kila sanduku litakuwa na nafasi moja. Kwa hiyo kila mpiga kura ambaye ataenda kwenye kituo chake cha kupigia kura, maana yake atapaswa kupiga kura nne kwenye hizo nafasi zote nne ambazo zitakuwa zinagombewa, kwa tafsiri ya nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mjumbe, wajumbe wale mchanganyiko, lakini pamoja na wajumbe wale viti maalum. Ni vizuri jinsia zote tukajitokeza kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea, lakini pia tukajitokeza kwenda kupigia kura viongozi wale ambao tunaowataka, kwa sababu maendeleo yanaletwa na viongozi, maendeleo yanaletwa na sisi ambao tutaamua kujitolea kwenda kugombea kwenye nafasi hizo mbalimbali. Ukijitolea, ukienda kuchukua fomu, ukigombea, maana yake wewe unatengeneza mustakabali wa taifa lako kwa maendeleo ya miaka 5, hasa baada ya uchaguzi utakapofanyika mwaka 2024. Kwa hiyo sote tujiandae, lakini pia nitoe wito kwa wananchi wote kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura pale ambapo ratiba ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani itakapokuwa imetolewa. Tutapokuwa tunapokea maelekezo ya mara kwa mara kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambayo itatupa maelekezo yani lini tuanze kuboresha daftari letu la wapiga kura. Kwa hiyo ni vyema kila mwananchi, kila mmoja wetu ambaye ana miaka 18 na kuendelea aende akajiandikishe kuwa mpiga kura, kwa sababu rais imara, mbunge imara na diwani imara anawekwa na wewe madarakani pale ambapo utakuwa umejiandikisha. Tukumbuke, usipojiandikisha maana yake utapoteza haki ya kupiga kura, utapoteza haki ya kuchagua kiongozi unayemtaka, lakini pia utapoteza uongozi imara. Taifa letu linategemea uongozi imara, na wewe utakapoenda kujiandikisha, maana yake utakuwa na nafasi ya kuweka kiongozi yoyote madarakani kwa nafasi na kwa namna ambayo unaipenda. Sote tukajiandikishe, sote tushiriki kwenye uchaguzi, sote tugombee, kwa kuwa tunazo sifa za kuweka viongozi walioko na wanaotakiwa kuendelea kulitumikia taifa letu la Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.
Labda mtaalamu nikuulize, ni sifa zipi ambazo Mtanzania anazostahili ili aweze kupata fursa ya kugombewa na kupigia kura?
Naam, asante sana kwa swali. Kuna fursa mbili. Moja, kila Mtanzania anakuwa na fursa ya kugombea kwenye nafasi, na ili Mtanzania awe na fursa, moja, awe ni raia wa Tanzania kwa ujumla wake, lakini la pili, awe na miaka kuanzia 21 na kuendelea, awe ni mkazi wa eneo ambalo anataka kugombea, lakini pia asiwe amekutwa na makosa ya jinai au hukumu kwa kipindi cha miezi 6 kushuka chini toka kipindi ambacho atatakiwa kuchukua fomu. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba tunatakiwa kuwa Watanzania waadilifu. Ukishafikisha miaka 18 kwa jinsia zote una haki sawa ya kwenda kugombea kwenye nafasi yoyote kati ya hizo nafasi ambazo nimezieleza. Lakini la pili, Mtanzania yeyote ana haki ya kujiandikisha kuwa mpiga kura, na ili awe na haki hiyo, kwanza anatakiwa awe amefikisha umri wa miaka 18 na kuendelea, lakini pia awe ni mkazi wa eneo ambalo anaenda kujiandikisha, awe Mtanzania. Ukishakuwa ni Mtanzania, maana yake una haki ya kwenda kujiandikisha kwenye eneo lolote ndani ya eneo letu la Tanzania. Kwa hiyo ni muhimu tutunze hizo kumbukumbu muhimu, hasa ile ya kuwa na umri wa miaka 18 na kuendelea kwenda kujiandikisha, lakini pia
Katika zoezi la uchaguzi ili tuweze kupata watumishi wetu na viongozi wetu ambao walio ni bora zaidi. Kuna utamaduni wa watu ambao hawaendi kwanza kujiandikisha. Swala la kwanza ni kujiandikisha ili upate nafasi ya kumchagua kiongozi ambaye unamtaka. Na swala la pili vile vile ni kwa wale ambao wana sifa za kugombea uongozi. Tunawashauri wale wenye sifa za kugombea uongozi wakachukue fomu kupitia utaratibu wao wa vyama vyao vya siasa ili tuweze kupata viongozi walio bora. Kwa hiyo cha kwanza kwa viongozi, kwanza unapaswa kuwa mwanachama wa chama cha siasa kilicho na usajili wa kudumu ambacho kimepitishwa kabisa, ambacho kina ruhusa ya kuweka wagombea. Baada ya hapo, swala linalofuata ni swala la kujiandikisha. Kwa serikali za mtaa kuna utaratibu tofauti wa kujiandikisha, tofauti na uchaguzi mkuu. Tunatarajia kufanya uchaguzi mwezi wa 10, mwishoni mwa mwaka huu, mwezi wa 10 mpaka wa 11. Kwa wananchi wote tunawapa hali ya kwenda kuchukua fomu na kujaza, na vile vile kwa wale ambao wana umri kuanzia miaka 18 waweze kwenda kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura. Kuna utamaduni watu hawachukui fomu za kugombea, lakini vile vile kuna watu hawajiandikishi. Kuna watu wanaojiandikisha lakini hawaendi kupiga kura. Matokeo yake baada ya uchaguzi hao ndio wanakuwa wa kwanza kulalamika kwamba viongozi waliochaguliwa hawafai. Lakini unamuuliza kwamba wewe binafsi ulichukua fomu za kugombea, anasema hapana. Ulijiandikisha? Hapana. Au nijiandikisha lakini sikwenda kupiga kura. Kwa hiyo kimsingi unapoteza haki yako ya msingi ya kuchagua viongozi wako walio bora. Ukichagua kiongozi ambaye sio bora utapata shida kwa miaka 5 kwa mujibu wa katiba yetu. Viongozi wanakaa miaka 5. Ukimchagua sasa hivi baada ya miaka 5 inabidi uvumilie tu kwa kuchagua kiongozi ambao unafikiri kwamba hafai, wakati wewe mwenyewe ukushiriki kwenye zoezi la kupiga kura. Kwa hiyo nawapa hali wananchi wote popote pale walipo, kila mmoja kwa nafasi yake aweze kushiriki zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, kuchagua mwenyekiti wetu wa kijiji, kuchagua mwenyekiti wa kitongoji, kuchagua wajumbe wa serikali ya kijiji, wale mchanganyiko na wale viti maalum. Vile vile tuna maandalizi ya uchaguzi mkuu. Tutafanya zoezi la uboreshaji wa daftari ya awamu ya kwanza na awamu ya pili kadiri ya ratiba itakavyokuwa itolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Asanteni wananchi wote.